Ana mdomo huyu.
Sana.
Unamfahamu eh?
Amfahamu vizuri sana.
Bwana, huyu jamaa ana mdomo sana yani.
Vibaya mno.
Sasa leo bwana namuuliza hapa, anamlaumu kocha, anasema kocha alifanya utoto. Kocha Fadlu Davids. Kwamba alistahili kufanya sabu. Nikamuuliza, mbona wakati 2-1 pale mlikuwa safi tu? Baada ya kuchomoa kocha angefanya sabu. Mashabiki wa Simba wanaonekana hawana uvumilivu kabisa eh?
Hawana uvumilivu. Alafu isitoshe kile ndio kiwango cha Simba. Kile ndio kiwango cha Simba.
Kiaje yani?
Kile ndio kiwango cha Simba. Kwa sababu huwezi kumlaumu kocha. Kocha ndo anakaa na timu. Kocha ndo anaandaa mazoezi na timu. Kocha ndo anajua kwamba ni mchezaji gani yuko vizuri, ni mchezaji gani ambaye hayuko vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo kikosi alichopanga kocha, alikuwa na imani kabisa kitampa matokeo. Ni kweli Azam wametangulia goli moja la haraka, wamefind, wamekuja wamesawazisha. Wamekuja kipindi cha pili nao wakapiga goli la pili. Ina maana kocha hakukosea kikosi. Au sio bana? Sema mipango, wachezaji wa Simba wanakata pumzi mapema.
Simba hawana intensity na maana.
Hakuna. Mechi nyingi zilizopita, kuna mechi moja walicheza na timu gani wakashinda goli 3 kipindi cha kwanza, nakumbuka.
Au Namungo. Au ipi?
Hapana, kuna walishinda goli 3 kipindi cha kwanza.
Hapana, sio Namungo itakuwa
Nikasema huyu mtoto leo anaweza akafa nyingi. Lakini kipindi cha pili watu wamekaa utafikiri wako kwenye msiba. Hamna goli.
ile ilikuwa ni baada ya kutoka kuwafunga, baada ya kutoka sare na Fountain Gate ile mechi iliyofuata.
Kipindi cha pili watu wamekata pumzi, wamekaa kama kwenye msiba. Unaona? Kwa hiyo kikosi cha Simba bado. Yeye aone lengo lake la kutengeneza timu. Asiweke malengo mengine, wao nataka kombe, nataka nini, ataumia.
Yaani Simba sio malengo ya kutaka kombe.
Aende na lengo lake la kutengeneza timu. Na tumeiona kweli Simba inatakiwa itengenezwe. Tumeona mechi na Namungo shekhe. Sawa? Mechi na Namungo sisi tumeiona. Au sio bwana? Kwa wana soka ni, kwa wana sports watasema kweli Simba bado. Penalty zimepatikana 3, moja umepaisha. Na ingekuwa ni mara ya kwanza kuona hat-trick ya penalty.
Kwa mara ya kwanza
Tungeiona pale Namungo. Umeona? Na unajua kabisa Simba bado. Kadi nyekundu imetolewa, alafu kamati ya saa 72 nasema haina mpango. Sasa tunaenda wapi soka letu? Simba ndo wanazalisha sana mpira wa Tanzania.
Simba hawaupandishi, wanaudhalilisha.
Wanaozalilisha mpira wa Tanzania.
Yaani Simba hawapandishi mpira, wanaudhalilisha.
Matukio mengi ya ajabu ajabu yanatokea Simba. Magoli mengi ya ajabu ajabu, magoli ya lawama. Sasa ukiangalia mechi juzi na Azam, goli ilikuwa offside ile.
Goli la Mpanzu ilikuwa ni offside ile?
Kabisa.
Acha bwana we mzee bwana. Unasema eti lilikuwa ni offside kumbe lile?
Amwambie akachezeshe yeye atusaidie.
Kaka, ila lilikuwa offside sio offside ile?
Offside gani? Yeye ndo mwamuzi. Yeye ndo nani lazimeni?
Yeye ndo Arajiga.
Mwambie akatusaidie basi kwa refa.
Kumbe lilikuwa ni wanasema offside, umeona sasa kwani kwa jinsi ulivyoliona lile ilikuwa sio offside ile.
Offside anasema yeye. Na nimesikia kwake. Sio offside. Sio offside.
Uliona vibaya anasema.
Nasemaje? Katika marefari wa Tanzania yule is the number one.
Arajiga huyo.
Safi sana.
Na mashabiki wamesema hawamtaki Simba, mashabiki wa Simba hawamtaki Arajiga.
Kwa sababu anasimamia ukweli. Hapindishi. Umejiangusha eti si namna gani vipi? Hakuna penalty za ajabu ajabu. Hakuna. Yule ni refari mzuri sana. Kwa hiyo ukiangalia katika ile goli la Mpanzu alivyokaa, au sio bana? Ile ilikuwa ni offside. Sema ndio hivyo tu, wanabebwa bebwa sana Simba. Simba bado.
Sasa kuna kitu nataka unisaidie. Samahani kwa